Naam, Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa nPoint, ni kukaribisha katika Friday Gospel ya Septemba 6 mwaka 2024, ikiwa ni Ijumaa tulivu. Nahodha wa zamu jioni hii, langu jina ni George Shirati. Nikukaribishe leo tuziangazie playlist ndani ya Friday Gospel, ikiwa ni siku bora kabisa ya kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Ni kipindi pendwa ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa kuanzia mishale ya saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Nikusihi tuendelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ. Leo ndani ya Friday Gospel katika playlist ya kwanza ninaye mwanadada anaitwa Bella Komba akiwa amemshirikisha Evelyn Wanjiru pamoja na Neema Gospel Choir. Hawa wanakuja na kibao kinachosema Mungu ni mmoja. Moja kati ya kibao ambacho kimejizolea umaarufu na mpaka sasa kina zaidi ya watazamaji milioni 10 katika ukurasa wa YouTube pale. Kimetungwa miezi 4 tu iliyopita na sasa kipo katika nafasi ya 9 katika trending music pale mjini YouTube. Kama umewahi kusikia utamwambia nini ukimwona, nainama nainuka, Mungu ni mmoja tu. Twende tuwasikilize hawa Bella Komba pamoja na Evelyn Wanjiru wakikwambia Mungu ni mmoja tu. Unasikiliza Friday Gospel.
The King of Glory is here.
Mikono yako juu kwa Yesu mahali hapa, maana Mungu yuko hapa. Hautoki hapa vile ulikuja hapa. Wengine wenu wamebeba mizigo mengi, wengine wenu wamelemewa, hawajui watazame wapi. Nataka utazame Mungu aliye juu, maana anabadilisha situation yako. Inua mikono yako juu kwa Yesu. Ay, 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 ay. King of glory is here. Ay, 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 ay. Oh, ay, ay, God is here. Ay, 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 ay. The King of glory is here. Ay, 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 ay. Oh, ay, ay, God is here. Ay, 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 ay. The King of glory is here. Ay, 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 ay. God is here. The King of glory is here. The King of glory is here. Ay, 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 ay. Lift up your voice and say, the King of glory is here. The King of glory is moving in the atmosphere.
Haya, huyu ni Bella Komba pamoja na Evelyn Wanjura wakikwambia Mungu ni mmoja tu. Katika playlist ya pili leo nimekuletea Zabron Singers wakikwambia imeniuma sana. Nikukumbushe tu hiki ni kibao ambacho wamekitunga maalum kwa ajili ya Marco Joseph, mmoja kati ya waimbaji waliokuwa wakitumika katika kikundi hiki cha Zabron Singers ambaye ameaga dunia siku 6 zilizopita. Na Zabron Singers kwa heshima kubwa ambayo ameifanya Marco, wameamua kumtungia kibao ambacho ni cha huzuni sana, wakisikitika na wamekitunga kwa ajili ya kuwafariji pia, lakini pia kama kumwenzi mmoja kati ya waimbaji ambao walikuwa wakitumika katika kikundi hiki. Wanakuambia imeniuma sana. Tuwasikilize Zabron Singers. Mara tu baada ya hapo nitakuja kukueleza katika playlist ya tatu nani amegonga leo ndani ya Friday Gospel.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, Kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu, hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo dhoruba na shida, tusichoke kukutumikia.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Limeniliza Baba, nimeumia nimeumia Baba
Mungu wangu nisaidie. Mbona nahisi umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
Mbona umeniacha sana, nimeumia Mungu
Mungu wangu nisaidie.
Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu huyu, mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena?
Haya ni wimbo wa majonzi, unasikitisha, lakini pia unatuburudisha katika masaa matakatifu haya katika Ijumaa nzuri na tulivu ya Friday Gospel. Na kupeleka mpaka nchini Rwanda. Kule kuna kikundi kimoja kinaitwa The Clarion Call Ministry. Hawa wanakuja na kibao kinachosema Hufanya Njia. Nikukumbusha tu hii ni EP ambayo ina takriban nyimbo 7, lakini leo nakugongea tu kibao kimoja hiki. Moja kati ya waimbaji mashuhuri sana kule nchini Rwanda. Imba vizuri sana. Ukisikia tunzi lakini pia na solisti wanavyo sol, hakika inapendeza sana. Hufanya Njia. Tuwasikilize, tutakaporejea moja kwa moja nitakupeleka katika playlist ya 4 ndani ya Friday Gospel.
Unasikiliza Friday Gospel.
Unapitia magumu, umekosa msaada,
Hutachoka tena, si kiu wala njaa utapata ukiwa nawe, na mashaka yako yote yatageuka raha. Mtwike yote uonayo ni magumu, mwache afanye njia.
Fanya njia paliposhindikana, ngome imara na ngumu huzisambaratisha, yu tayari kuondoa vikwazo, uweze vuka ukimpokea moyoni mwako. Hufanya njia paliposhindikana, ngome imara na ngumu huzisambaratisha, yu tayari kuondoa vikwazo, uweze vuka ukimpokea moyoni mwako. Yu tayari kuondoa vikwazo, uweze vuka ukimpokea moyoni mwako. Yu tayari kuondoa vikwazo, uweze vuka ukimpokea moyoni mwako.
Haya, hawa wanaitwa Clarion Call Ministry na kibao hiki takriban watazamaji 66,000, kimetungwa miezi mitatu tu iliyopita. Kuweza kukipata kibao hiki na kukitazama kwa undani zaidi ama kuitazama EP nzima, tembelea akaunti yao ya YouTube, The Clarion Call Ministry, utaweza kuwapata na utaburudika kwa uzuri zaidi na nyimbo zao nzuri. Na kupeleka kwa mwanadada Martha Mwaipaja katika playlist ya 4, anakuja na kibao kinachosema Nitofautishe. Mpaka sasa kina watazamaji zaidi ya 514,000 katika ukurasa wa YouTube pale, na kimetungwa mwezi mmoja tu uliopita. Ni vibao vipya hivi leo navicheza. Vitakuburudisha, naamini utafurahi na kumtukuza Mungu mahala popote ulipo.
Combination Sound.
Najitahidi mimi ili nifike mwisho mwema. Baba, naomba nitofautishe na wengine. Najitahidi mimi nikupendeze Mungu. Mimi naomba nitofautishe na wengi. Ninatamani niwe baraka kwa wengi. Mimi naomba nitofautishe na wengi. Ninajitahidi Nikupendeze wewe, mimi naomba nitofautishe na wengi. Kutembea kwangu mimi, kuongea kwangu Baba, naomba nitofautishe na wengi. Mawazo yangu, moyo wangu, naomba nitofautishe na wengi. Nitofautishe Baba yangu, niwe baraka kwa wengine. Uwe na mimi kila siku, moyo wangu ukae na wewe. Sante. Nisishindane kwa sababu wanashindana. Baba, naomba nitofautishe na wengi. Nisipigane kwa sababu wanapigana. Mimi naomba nitofautishe na wengi. Nisiongee kwa sababu wanaongea sana. Naomba nitofautishe na wengi. Nisiseme wengine vibaya kwa sababu wanasema. Mimi naomba nitofautishe na wengi.
Najitahidi mimi ili nifike mwisho mwema. Baba, naomba nitofautishe na wengi. Najitahidi mimi ili nifike mwisho mwema. Baba, naomba nitofautishe na wengi.
Nisaidie Mungu wangu, niwe vile unataka. Sante. Nisiwatendee wengine nisivyopenda kutendewa. Mimi naomba nitofautishe na wengi. Nisitamkie wengine nisivyopenda kutamkiwa. Naomba nitofautishe na wengi. Kati ya wenye mizaha sana, naomba nisiwemo. Mungu wangu nitofautishe na wengi. Kati ya wasiokujua, mimi nisiwemo. Mimi nitofautishe na wengi. Kutembea kwangu, kuongea kwangu, Baba naomba nitofautishe na wengi. Moyo wangu uwe ni mwema, naomba Baba.
Najitahidi mimi ili nifike mwisho mwema.
Najitahidi niwe na mwisho mzuri, nisaidie Baba,
Baba, naomba nitofautishe na wengi.
nisipotee.
Najitahidi mimi ili nifike mwisho mwema.
Baba, nisaidie
Baba, naomba nitofautishe na wengi.
Baba, niwe baraka,
Najitahidi mimi ili nifike mwisho mwema.
niseme mazuri, niwaze yaliyo mema.
Baba, naomba nitofautishe na wengi.
Baba, nisinene mabaya,
Najitahidi mimi ili nifike mwisho mwema.
nisiwaze vibaya, niongee baraka.
Baba, naomba nitofautishe na wengi.
Oh, oh, hallelujah.
Huyu ni mwanadada Martha Mwaipaja, moja kati ya wanadada nguri kabisa katika muziki wa Injili, lakini pia ni mkongwe. Huyu unaweza ukawalinganisha na wale wakongwe kina Rose Muhando, kina Jennifer Mgendi. Martha Mwaipaja ni waimbaji wale wakale kidogo, lakini mpaka sasa bado wanafanya vizuri katika muziki wa Injili kwa sababu kwa Yesu hakuna uzee. Hii ni nPoint, kituo bora cha matangazo, na hii ni Friday Gospel ya Septemba 6. Obby Alpha katika playlist ya 5 anakuambia Niokoe, kina watazamaji zaidi ya milioni 1.1 katika ukurasa wa YouTube, lakini pia kimetungwa mwezi mmoja tu uliopita. Tumtazame Obby Alpha, mara baada ya hapo nitakuja kukuaga na playlist ya 6 ndani ya Friday Gospel.
Welcome to the Music Surgery.
Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha, Mungu wangu niokoe. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha, Mungu wangu niokoe, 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 Mungu wangu niokoe, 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 Mungu wangu niokoe. Kama huu ni upepo wa machozi, basi gharika la furaha yako lije, na kama hii ni mvua ya huzuni, basi wewe mwamvuli wangu, na kama hii ndo maana ya ukame, haya machungu najua mwenyewe, nisaidie mwanao nipone, msaada wangu ni wewe pekee. Ni mnyonge, ni mnyonge, uniponye, mnyonge, Mungu wangu nisaidie. Ni mnyonge, ni mnyonge, ni mnyonge, Mungu wangu nisaidie. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha, Mungu wangu niokoe. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha, Mungu wangu niokoe. Niokoe, Yesu niokoe, niokoe, Mungu wangu niokoe, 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 Mungu wangu niokoe. Hey, nimeshajaribu kupapasa kutafuta faraja kwingine, ila kote huko nimeshindwa. Faraja yangu ni wewe pekee. Nimeshazunguka kwa waganga na matabibu kote nimefika, ila kote huko nimeshindwa. Faraja yangu ni wewe pekee. Uwe tiba, uwe tiba, niokoe. Tiba, Mungu wangu niokoe. Uwe tiba, uwe tiba, uwe tiba, Mungu wangu niokoe. Nimelia sana inatosha, nimelalamika inatosha, nimelia sana inatosha,
Huyo ni Obby Alpha na kupeleka mpaka playlist ya 6 sasa na kuhitimishia Friday Gospel ya leo kwa uzuri zaidi kwa kijana mashuhuri, kijana mwimbaji wa nyimbo za Injili anaitwa Zabron Japhet, anakuambia niombee. Ukisikiliza nyimbo hii inaleta uwepo wa Bwana karibu. Sikiliza, alafu baadaye nitakuja kukueleza ni kwa nini alitunga kibao hiki na kutunga mashairi haya, kwa sababu nilifanya naye interview siku moja hapa, akazungumza namna jinsi alivyoanza mziki na albamu ambazo amekwisha kuwa nazo. Tutakaporejea nitakujuza kwa nini aliandika kibao hiki.
Kwa hisi anaona nikifumba macho yangu, tena tena mazuri mengi Mungu aniwazia, ya njiani yananitisha, hata hunirudisha nyuma, namkosea Mungu na watu, hai ni furahishi kabisa. Naomba niombe, rafiki niombe, na moyo unauma, ona hivi naumia, sipendi nikose, na moyo uumie, yaite ni mapito, mbona hivi naumia. Sina hofu na nilivyoanza, ninawaza ntamalizaje. Ulificha mambo ya kesho, ya kesho, nipe mwisho mzuri. Naomba niombe, nami niwe mtu mwema, nimpendeze Mungu na watu, niwe wako Bwana milele. Naomba niombe, niombe, rafiki niombe, ona moyo unauma, ona hivi naumia, mimi sipendi, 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 sipendi na moyo uumie, yaite ni mapito, mbona hivi naumia. Omba niombe, naomba niombe, naomba niombe, rafiki niombe, ona na moyo unauma, ona hivi naumia, sipendi, sipendi, sipendi na moyo, na moyo uumie, yaite ni mapito, mbona hivi naumia.
Haya, huyo ni Zabron Japhet akikwambia niombee. Alitunga kibao hiki kwa sababu duniani tunapitia mambo mengi, mitafaruku ya hapa na pale. Unapokuwa unamwombea jirani yako ndipo unapozidi kufanikiwa zaidi. Jirani yako anapoanguka unapaswa kumwinua kwa maombi. Ndiyo maana halisi ya kibao hiki niombee. Moja kati ya vijana ambao wanakuja vizuri sana katika muziki wa Injili. Naweza nikasema sasa amefikia katika level ya nyota 5.
katika ukanda huu wa Afrika Mashariki pamoja na kati katika upande wa nyimbo za Injili. Mimi nimehitimisha Friday Gospel katika siku hii ya leo. Langu jina ni George Shilati, lakini fundi mitambo Samuel Matekele amehakikisha anakupatia shoti nzuri, lakini pia na sauti ambayo unaisikia kwa uzuri zaidi na kukuburudisha popote pale ulipo.